Ni mwendelezo wa taarifa na update mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Katibu wa Halmashauri Kuu NEC Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole, ambaye hivi sasa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumteua tarehe 29 Novemba mwaka 2020, akiwa yeye pamoja na Bi Riziki Saidi Lulida, naye aliweza kuteuliwa siku hiyo hiyo ambayo Humphrey Polepole aliweza kuteuliwa tarehe 29 Novemba mwaka 2020. Sasa tarehe 30 Novemba mwaka 2020 aliweza kuapishwa katika viwanja vya Bunge.
Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jamani, tuwapigie makofi mengi sana Mheshimiwa.
Ikiwa leo ni maadhimisho ya miaka 21 ya Clouds Media kupitia kipindi cha 360, Humphrey Polepole ameweza kusema nimejifunza uongozi ni mtihani sana, na hasara moja ya uongozi ni kwamba muda wako binafsi unaondoka. Kuna msemo unasema ukimwona baba yako anakimbia jiulize ni nani anayemkimbiza. Kuanzia kipindi cha kampeni hadi sasa tunamtazama yule ambaye anatukimbiza sie. Na mshangaa Rais Magufuli ni muda gani sijui analala. Mimi ni sehemu ya wasaidizi wake tukiongozwa na katibu mkuu, muda wote yupo active. Muda wote ukituma message anajibu, yuko online muda wote. Ukimtazama yeye anakimbia na wewe kimbia zaidi, amesema Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini hivi sasa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV. Endelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV.